Liamsha dude, shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.
Moto.
Wiki iliyopita mzee baba, wiki mbili zilizopita, alishinda mwanadada mmoja kwenye Ubuyu Jackpot ya Tatu Mzuka na Shilawadu alishinda milioni 3.
Nilimwona. Sana.
Alafu wiki iliyoisha hii hapa hii akashinda tena mwingine hapa Kimambo, yani wote AA hapa atu
Haiwezekani. We. Ah, yes, wa Kimambo si ndio? Nikajua namzungumzia wa Kimambo. Wa Kimambo, wa Kimambo katisha. Vibaya mno.
hapa Kimambo. Yeye anaishi kipande cha Kinondoni, alafu ulinitegea ukuwepo wakati napeleka wasfa.
Ah, sasa ni hivi, mimi hapa hao wengine wanaofuata mimi nitawapeleka na nitawapelekea na mimi nitakapo style nitakayowapelekea na kulaza chali.
Ila Kwa nini?
Ah, mimi lazima nipeleke milioni 3. Napeleka milioni 3 nikiwa na matarumbeta. Nikiwa na bendi, mambo ni fire.
Mambo ni hivi. Sema mimi nilishukuru haukuwepo wakati nawapelekea watu na hapa kwa sababu zisingefika.
Mambo ni moto. Ah,
Wewe ungenishauri vibaya. Wewe unajua kwenye hapa.
lazima zingefika.
Mzee Mkavu kwenye hapa angenishauri vibaya.
Lazima zingefika, niamini mimi.
Bwana huu mtonyo, tupeleke nusu hivi na hivi na hivi.
Hamna. Bana, kwanza shout out sana kwa washikaji zetu wote ambao wanacheza Ubuyu Jackpot, kwa sababu uzuri ni kwamba kila siku tunawakumbusha kwamba inapotokea namba moja ya bahati ikawa imeingizwa na watu zaidi ya 100, basi wale wote 100 ndio washindi wetu.
Yep. Wanachukua wasfa wao.
Ikitokea labda ni wapo 10, wale wote 10 ndio wanashinda milioni 3 3. Au vipi? Kwa hiyo ni mpango mnene, ni kitu ambacho itabidi tu ufanye kama vile ambavyo tunakuwa tunakuelekeza.
Yeah.
Kipande hichi hapa, cha msingi?
Na cha msingi ni wewe katika simu yako unafanya kama unalipia bill, alafu kama unatumia Tigo Pesa, M-Pesa pamoja na Airtel Money, alafu unaingiza namba 555111.
Yes. Yep. 1 1 1.
Hiyo ndo kumbukumbu namba ya kampuni ya Tatu Mzuka. Baada ya hapo sasa, unaingiza namba zako hizo tatu za bahati, alafu unaacha nafasi, unaandika neno ubuyu.
Unabashiri hizi ambazo zinaenda kupa wasfa ubuyu.
Yaani ile ubuyu ndo visa yako wewe, ama ndo pasipoti yako wewe ya kusababishia uweze kuondoka na milioni 3 katika Ubuyu Jackpot.
Wasfa wako huo hapa. Milioni 3 pesa taslim ambazo tunakuletea sisi wenyewe.
Huwezi jua, na huwezi jua kama wewe una bahati kama hujashiriki na ukaipata hiyo bahati.
Ndio, na huu ndo msimu wa sikukuu jamani, itabidi uchangamkie au vipi? Daily yani, sio kwamba ikifika Ijumaa tu, yani daily mambo ni moto.
Mambo ni hivi, mambo moto.
Mambo ni moto. Hapa tupo kipande cha mbali sana.
Makoka.
Makoka, na nilikuwa naongea naye kwenye ndinga kwamba wakati tunakuja huku jinsi ambavyo kipande kilivyokuwa ni mbali na mabonde na milima ambayo tumepitia, yani mpaka naona hii mbona hatufiki.
Ndiyo. Ndiyo mzee baba.
Bwana, huku ndo itabidi ndio tu tunafanya vikao vyetu vya siri.
Kwa nini?
Vikao vya Shilawadu. Kama mtu yani kama kuna mtu ambaye tunaenda kumnyapia ambaye tunaona bwana huyu asije akatutengenezea mazingira fulani ya labda kututaka hata kututeka, basi Makoka ndo sehemu yenyewe.
Huku sehemu ya siri.
Maana huku ni kama vile sio dar rafiki yangu.
Chimbo. Chimbo.
Yaani hili chimbo, unaona?
Bwana, umeme umekatika jamani.
Bana umeme umekatika. TANESCO oye. Mambo ni moto.
Mambo ni moto kweli kweli.
Sasa hapa itabidi taisi zimo jamani. Naweza kashangaa huku na huku.
Twenzetu, twenzetu. Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu. Na waona na waona mnakula tu ubuyu.
Kikubwa yani kero kabisa ni Dudu Baya. Yani Dudu Baya ndio source ya matatizo yote ya mdogo wangu. Na huyu Dudu Baya msanii jamani, huyo mamba su ni chui su kapafu na su kitu gani atajua mwenyewe.
Huyu Dudu Baya msanii. Mamba.
Mimi naona kopo tu limebaki. Dudu Baya yani amekuwa ndio jini mkatakamba katika familia ya mdogo wangu. Mdogo wangu ni mdogo sana, kaza wale mtoto wa 97. Umeelewa? Ndio hivyo katika mishemishe, unajua kama unavyojua hata hapa mjini mihangaiko na nini hivyo, ushafikia stage ya mtu kila mtu kujitegemea. Kama amekutana na mtu wake wakaanzisha mahusiano, wameenda kwenye mahusiano mpaka akafikia stage ya makubaliano yao, wakaanza kuishi, process za uchumba nini, kujiintroduce nyumbani zikafanyika, akaja akaonekana, bahati mbaya ama nzuri tuseme kama amepata ujauzito. Kwa hiyo kwa yule mpenzi wake akawa amemchukua, na kuna percent fulani ilitolewa nyumbani kwa ajili ya kumharibia yani ile mambo yake. Kwa hiyo kwa amekaa naye kama ameweka kama kichika uchumba. Kwa hiyo ameanza kuishi naye pale, lakini historia ambayo ilikuwa pale, yule mume wa mdogo wangu anaitwa Regan, ama kule Mikocheni wanamuita The Don.
The Don.
Yes. Na huyo The Don ana kazi zake yuko Coco Beach kule, ana duka la nguo nini, yani ni mtoto wa mjini, mishemishi. Umeona? Kwa hiyo the alivyokuwa anaishi pale before kwa na mdogo wangu, alikuwa ni mtu ambaye unajua mtu ukiwa single kijana bata nyingi nini, kuwatoa watu sana pombe na nini vitu kama hivyo.
Bata.
Kwa hiyo sasa maisha yao kwa washazoea. Kwa hiyo nahisi sasa kutokana na mdogo wangu baada ya kuingia pale, Ikaonekana kama mdogo wangu, si unajua mtu kishakuwa na mtu tayari anakuwa na mabadiliko.
Ana majukumu.
Umeelewa? Anakuwa na majukumu, kwa lazima azingatie majukumu yake.
Kuna mshikaji wako anaitwa Zedon ambaye mnakaa naye nyumba moja. Mwanao sana waga mnapiga gabata sana, sio ni siku hizi, sio siku za nyuma nini.
Yeah, man.
Ya huyo, si unafahamu?
Mimi namjua kama mtu ambaye nakaa nao kama majirani. Kama majirani.
Ndio.
Sio kwamba tunakaa nyumba moja, kama majirani. Ni mtu anaitwa Legan. Ndio ambaye namjua mimi.
Lega Don.
Yeah, man. Yeah.
Huyu Dudu Baya yani ni vitu ambavyo vya kutengeneza, anakuwa anamtia ndimu yule mme wake na mdogo wangu. Basi kwa hiyo mme wake baba akiondoka anakuwa anampigia simu. Huyu sio mwanamke, mwanamke gani? Kwanza mimi namshangaa kweli The Don, yani ujanja wote na mishemishe zake zote kuishi na mwanamke kama huyu. Ki mwanamke gani kwanza kimekondeana kinakuja kutuharibia maisha zetu zote. Mshikaji alikuwa mzungu bata kwa wingi, umeelewa? Kwa sababu yeye Dudu akiamka tu asubuhi kutoka kwenye kichumba chake ni hapa.
Yeah. Na pale pale kwa kuna kibaa
Nje kuna Kibaha mshenzi. Na ndio hapo mara nyingi akifanya interview anakaa kwenye kibaa anajifanya kile kistoni ambacho kazoea nini kuchill pale. Kumbe ndio mahome sasa. Yaani 12 unamkuta pale nje. Umeelewa?
Kwenye kibamshenzi.
Kwenye Kibaha mshenzi hicho ka stay. Umeona? Sasa basi ndio ikaendelea hivyo. Sasa yule shemeji yangu anamjua sana mke wake. Unajua mambo ya mahusiano. Before alikuwa anashindwa kumwambia. Unakuta sometimes kunakuwa kuna conflict nini, kutokuelewana hapa na pale hivyo yani. Sasa mdogo wangu anatafuta mchawi nani? Sio mtu wa Uswahili kwamba labda Uswahili si mitaani nini, sio mtu wa hivyo. Sasa anajiuliza hii ni nini? Au ndio mambo ya wanaume nini, labda na mtu hivi na hivi. Umeona anatafuta kisa, umeona?
Anatafuta kisa.
Basi anakuja sometimes anatuambia bwana, tunamshauri mdogo wetu, maisha sasa hivi kama mtu alipopata aliposhika shikamana. Wewe pambana na hali yako. Ili mradi wadhifa wako anakuachia, maisha yako anaenda. Hayo mengine si kachelewa, sengine kalewa, si kufanya nini, tupa kule, japokuwa before hakuwa hivyo.
Kodi ya meza.
Angalia charity.
kodi ya meza na
Umeelewa? Basi akasema poa sister, akawa anavumilia hivyo anavumilia. Lakini sasa ile hali ikawa inazidi. Alafu kutokana na age yake.
mdogo
Yaani ni mdogo, yani mwanaume mwenyewe, yani ashakuwa msima tusi. Ndio mwanaume wake wa kwanza na ndio nakuzaa. Umeelewa? Kwa ni mtoto ambaye yani kwa muonekano ni mtoto fulani tu hivi, lakini hakuwa ni mtu wa hivyo. Umeona? Sasa anakuja kuingiliwa na chuki za mijitu mizima, na Dudu Baya anaweza hata kumzaa yule mtoto. Yaani anaweza kuwa mtoto wake hata wa pili au wa tatu.
Kwa issue kama hizo nafikiri mimi naweza nikazungumza na pia naomba kama Shilawadu kumfuata na Legan mwenyewe. Kama atakuwa upande wa kuthibitisha hilo kwamba anachokisema huyo mwanamke wake ni ukweli, basi atakuwa huyo mwanamke ni mshindi. Legan mwenyewe. Na pia hata sasa hivi hapa tunapozungumza mimi mwenyewe naweza nampigia simu Legan na mnapata contact zake, kama ni Koko mnamfuata, kama hapa hapa mnamuuliza, basi yeye ndio atasema bwana Dudu Baya kwamba yeye ndo ananifanya kwamba kananiambia nimwache huyo mwanamke. Nafikiri hiyo itakuwa ime make sense.
Kwa hiyo tukaanza kuifuatilia ile swala, tukaja kumpata mchawi kumbe ni Dudu Baya, kwa sababu ikafikia stage sasa mdogo wangu naye akaanza kureact kwa mume wake. Kwa hiyo baada ya kureact mume naye kuna kitu kikagonga kichwani, kwa sababu mke wake hajawahi kuwa vile. Umeelewa? Sasa leo hii kawa vile itakuwa kweli kuna kitu. Kwa hiyo ikabidi aweke uwazi kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5, na imefikia sasa hadi Dudu Baya kafunga safari kutoka nyumbani kwake kanifuata hadi kazini. Kwamba huyu sio mwanamke, hafai, mwanamke gani, si kijana mke hiki kinaweza kukutia kwenye target mpaka sasa hivi, yani hivyo yani.
Lakini mimi swala la kwenda kumwambia sijamwambia achana, nilimwambia tu bwana sikiliza, kuna 1 2 3, mrekebishe mwanamke wako.
Mrekebishe mwanamke wako.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Mrekebishe mwanamke wako.
Dudu Baya ni mkata kamba na Dudu Baya yuko kwenye hali mbaya. Nyinyi ni Shilawadu, ni watu wa entertainment, Clouds FM, Clouds Radio ni watu wa entertainment. Nyinyi kama watu wa burudani mtafutieni jinsi ya kumkwamua ndugu yenu.
anataka kuwaharibia watu maisha
Ehe.
kabisa.
Ana fail.
Huyu ndo rafiki yake mkubwa sana.
Shilawadu nyie, Shilawadu tunawaona, mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Kama anafikia stage mtoto wa kiume umbea wa faida, mtoto wa kiume anatoka atokako anamfuata mwanamume mwenzie.
Umbea wenu una faida.
Kwanza wanangu, mpaka hapo mnapata picha gani?
Kweli kabisa.
Jamani, sikuua huko kwa sababu ile binti yule binti yangu huyo mziwanda wangu sasa hivi ana kitoto naye ni kidogo, ndio kwanza kina miezi 5 7, ni kidogo.
Tusikitike kwanza kidogo.
Naombeni tu msikitike. Sikitikeni tu kwa kweli, ni mdogo sana.
Miezi 7 ni mdogo sana.
Yani wanangu, mkimuona na mlivyokuwa na huruma hata machozi yatawatoka.
Sasa kama huyo bibi, unajua vitu vingine ukiwa na akili timamu usiongee kama kumbi kumbi. Unajua kumbi kumbi hawana akili. Na ndio maana kumbi kumbi wao wanaonekana wakati wa mvua.
Ushanielewa? Wewe unaishi kule kusipojulikana, hujawahi kuishi na mimi, ndio ni bibi ndio. Sawa. Sasa kama bibi unazungumza vitu ambavyo kama unaongea kama bila heshima, unazungumzia mtu ambaye humjui, hujawahi kukaa naye.
Dudu Baya unamfahamu bibi?
Hapana babu yangu.
Mimi ni mamba.
Mwamba. Alhamdulillah.
Kunguru hafugiki.
Afugiki wa Kigoma.
Ndio tuna wazazi wa namna hii kwenye hii taifa. Binti akienda kwao kanichezea, nilikuchezea vipi wakati ulikuwa unasema ni tamu? Issue ambayo kwanza imetokea, au sio bwana? Mpaka labda yeye kaamua kuwatafuta nyinyi Shilawadu. Mimi ilishawahi kutokea issue kati yake yeye na mwanamke ambaye tuko naye pale. Sawa. Ilivyotokea issue,
Yani shemera yetu kwako sasa.
Zuena yeye akamwambia bwanake. Alivyomwambia bwanake kuhusu issue fulani fulani hivi hivi kafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo issue ilitokeaje? Huyo Zuena alijifungua, alikuwa mjamzito.
Ndio.
Alipojifungua huyu Jackie yeye kama wanawake, kama majirani, alienda supermarket kuchukua nguo. Alivyoenda kuchukua nguo supermarket kama zawadi kwa mwanamke mwenzake ambaye kajifungua.
Ndio.
Sasa wao mimi sijui mimi Legani huyo Zedoni.
Familia sasa hapo familia ya Edgar, familia ya Regan na familia ya Dudubaya.
Ushanaelewa? Alivyoenda kununua hivyo vitu akamletea zawadi kama mwanamke mwenzake, kama umejifungua zawadi za mtoto hizi hapa.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Baadaye katika upiga story, si wanaume unajua tuko busy na mambo mengi. Nikasikia mzozo, na huo mzozo mimi sikuusikia. Kumbe huyo mwanamke kamwambia mwanaume wake ambaye ni Regan kwamba bwana, huyu mwanamke kanunua nguo lakini anatangaza. Ushanaelewa? Mimi kwenye hilo kosa sipo.
Kuna kijana mmoja ni mfanyakazi inavyosemekana, ni nyumba jirani. Huyo kijana wa kiume anaitwa Emmanuel. Huyo kijana yeye ni mlinzi, amezoeana sana na yule binti na ni mtu wa kwetu huko Kigoma. Hakuzoeana naye kwa jambo lolote baya. Na yeye ni kama kaka yake, anapokuwa labda ametingwa maji hayatoki na yeye anahangaika na mtoto, kaka Ima nichukulie maji pale. Anafikia stage Dudu Baya anakwenda kumwambia Regan kwamba yule Emmanuel ni hawara yake, anashinda ndani kutwa.
I say pazito. Ni pazito.
Umeona? Umeona wanangu? Sasa nini ambacho Dudu Baya? Dudu Baya ni mtu kwa kweli wanangu, siwafichi. Yaani mimi naumia zaidi ya kuumia.
Juzi huyo mwanaume anayesema kwamba eti mimi nimesema anatembea na yeye, haikuwa vile. Ni bwana mdogo sana anaitwa Ima. Na huwaga anatusaidia kazi pale, kumtuma nenda pale, fanya hivi fanya hivi fanya hivi hivyo.
Ndio.
Ushanaelewa? Ni dogo tu ambaye anasaidia kazi upande wa nani wa huyo Zuu, anasaidia kazi upande wetu sisi kumtuma na vitu kama hivyo. Au sio bwana?
Basi yeye ndo ana hati ya kuwa Shilawadu haswa, maana yuko huku na huku.
Umeona? Sasa baada ya pale yule dogo akatumwa kumtukana matusi nani? Kumtukana matusi Jackie. Kumtukana matusi Jackie, kila kitu kikanuka. Yule dogo akatoka anakimbia, mimi sijaongea neno hata hili na Mungu ananiona. Baada ya pale Jackie akatoka akaenda kuchukua RB polisi, na mpaka sasa hivi RB iko polisi.
Sasa mpaka hapo wanangu, mimi manake mengi mpaka mengine nashindwa kujielezea. Mtoto mdogo namna ile anapokuwa anakutwa na hali nzito kama hiyo kwa watu wazima, na wanasema kwamba watahakikisha mpaka Regan na yule binti yangu Zuena wawe separate.
Achana. Okay.
Na hii yote ni kutokana na kwamba wao wanakosa.
Wanakosa
Chere. Kwa sababu before kuanza hivyo kuona kwamba mdogo wetu amekuwa kama ndio ameleta nini kama kauzibe fulani, haikuwa hivi. Kwa hiyo yani inatoa jibu direct kwamba source iliyofanya hivi ni hii.
Kwa sababu gani? Dudu Baya amekuwa anaenda kwenye starehe zake huko sijui nini, lakini
Njoka.
Sasa sogea hapa kwenye mic.
akirudi usiku anakuja kumgongea yule shemeji yetu, Doni, Doni, nilipie hela bajaji.
Ndio.
Hivi inawezekana kweli?
Acha.
Sogea hapa kwenye
Kwa
Na mtu yuko ndani na mtu
nani?
na mtu yuko ndani na mke wake na mtoto na familia, mpaka mdogo wetu ikafikia hatua anamkataza.
wake.
Sasa hii haya ni maisha mpaka lini? Wewe mwanaume mwenzio unamlipiaje hela bajaji? Kisa yeye Dudu Baya.
Ndio.
Kwa hivyo yani amekuwa na mambo fulani ya ajabu ajabu ambayo haelezeki kikawaida, yani hayawezekani kwenye maisha ya kawaida. Mtu na mke wake, we mwanaume kwisa unaweza utoke utokako kwa sababu we ni kwisa, eti ukagonge kwenye nyumba ya mtu kwamba nilipie hela bajaji, na sio mara moja, sio mara mbili, sio kwa kusikia.
Sio rahisi.
Mimi mwenyewe nikiwa ndani nimelala, labda tumelala, maana nakuaga saa zingine tunaenda, nimeenda kama mtembeaji, tukio hilo linatokea, anarudi saa 8 usiku, Doni, Doni, naomba nilipie hela bajaji.
Sasa yule shemeji yetu alikuwa anaelekea, ameshamzoesha hivyo, labda si mtu wa washikaji, kwa alishazoea mazingira kwamba kusaidiana ni issue ndogo.
Narudia tena kusema kama mamba Dudu Baya, Legani mpaka anakuwa na mahusiano na huyo mwanamke mnayemzungumzia nyinyi, mimi siwajui wote wawili. Sawa. Nimekuja kukutana nao tu katika harakati zangu ambavyo kama hivyo nilivyowaambia, sawa. Nimewakuta maeneo kwamba wanaishi hapa, mimi naishi hapa. Sawa. Na sijawahi hata siku moja kuwa natoka labda namfuata Zedoni Kokobichi eti kwenda kula naye bata. Unaelewa?
Au kumpelekea ubuyu.
Au sijawahi kumfuata Zedoni nikamwambia bwana hebu nikopeshe 50,000.
Ah.
Hata mkimuuliza hajawahi kupata kizinga chochote kutoka kwangu.
Mbona kwa sema kwamba eti
Zedoni, narudia tena, sijawahi kumpiga kizinga hata 30,000 kwamba nisaidie 30,000. Sawa?
ndio bro.
Sijawahi kumfuata Zedoni bwana mimi nataka bata, kwa sababu la kwanza mimi ni mtu wa klabu. Zedoni sio mtu wa klabu. Utakulaje hela za bata za Kwisa wakati haendi klabu, unaenda klabu?
Ndio hapo.
Ushanielewa?
Kweli bro.
Ingekuwa ni mtu ambaye kwamba unamfa kwamba anaenda klabu na wewe mnaenda kula bata, basi mko na yeye usiku wote. Kwanza Zedoni sio mtu wa kukesha.
Ndio.
Sio mtu wa kukesha, sio mtu wa disco.
Kesho.
Na mpaka juzi juzi imefikia waligombana wao kwa wao na baba mwenye nyumba wao, Dudu Baya na baba mwenye nyumba wao. Wakafikia tu akasema tunahakikisha hawa watu lazima, maana wakaanza sasa kutoleana povu, yani wao kwa wao jinsi walivyokuwa wanakaa vikao vyao kuambiana kwamba wahakikishe kwamba yule mtoto awe tofauti na mwanaume wake.
Kutoleana siri, yani jinsi walivyokuwa wanateta.
Mwisho wa siku wamegombana, wamepishana, ilikuwa swala la umeme hivyo hivyo. Yaani ni mtu ambaye anavurugu kila eneo yani.
Ni wa mtu wa kuvuruga, mtuvuruge.
Hawazi fahamu hata mia anatoa dem lakini vurugu kibao.
Hawezi fahana, mwanamke anafanya kazi kasino, ndio yeye anamuendesha kuanzia kumnunulia boxer, perfume, ana jeuri yani kifupi Dudu Baya. Yuko maisha mabovu yani.
Mimi nawaambia tu hiyo bibi yake na mama yake, wale wote ni wazazi wangu na waheshimu. Wawe na busara. Hili swala la wanawake linatukuta sana sisi wanaume, hasa vijana wa siku hizi. Tunalaumiwa, umemchezea mtoto, si umemkana mtoto wetu miezi 6, si mwaka, si nini. Lakini hawa watoto hawana malezi, hawana maadili. Kaa chini na mtoto muulize, kwa nini Kwisa akakuacha? Kwa nini Sudi amekuacha?
Sawa sawa.
1 2 3. Lakini unakurupuka, kamchezea, kamchezea. Nilikuchezea vipi ulikuwa unasikia utamu?
Eh.
Yeah. Yes.
Sawa sawa, basi haina noma hiyo. Tunachokifanya sasa hivi ni hiyo namba eh?
Vipi? Ah, uko sawa eh?
Nini?
Ah, basi.
Eh.
Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.